Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Anko T. Tuko hapa na Anko T. Jamaa bwana ameweza kuzungumza kuhusiana na kesi ya Nicole. Nicole kakamatwa na jeshi la polisi kwa kosa la tuhuma za utapeli, ambapo ni mambo ya michezo haya. Kwa hivyo yeye kama kijumbe amedhulumu watu bwana wakaenda kumshtaki polisi na amedakwa. Sasa maoni ya watu ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Anko T bwana na yeye ameamua kuingia live na kuzungumza kuhusiana na Nicole. Kuhusiana na Nicole na kesi yake ya kukamatwa, ambapo Anko T yeye yuko upande wa Nicole. Anadai kwamba hizo kesi ni wanamsingizia kwa sababu hawezi kudhulumu mtu, yani mtu kama Nicole hawezi kudhulumu mtu kapesa kadogo, sijui milioni 20, sijui milioni ngapi, cause ya maisha ambayo Nicole anayaishi, maisha ghali, maisha ya anatumia pesa nyingi. Leo hii aje adhulumu watu tu pesa dodogo dodogo. Sasa nadhani tumsikilize Anko T akizungumza.
Mnaenda sasa hivi mnamsumbua dada watu wamekamatwa. Huyo dada lazima ana story nyuma yake. Mimi ni kijumbe, najua watu wanasumbua kutuma hela na watu waliokula hela. Najua watu wababaifu wa kuundaunda maneno na wajua miamala feki naijua. Yaani nyinyi ndio mnomsababisha na nyinyi ndio mnaungana mnaenda kupaka na ujinga. Kama tutapeli, mtu anakaa miaka yote ndio kutapeli milioni 30 namfikisha milioni 20 ni hela kutapeli. Watu wenyewe wanaokuwa Jumanne yuko England, Jumatano yuko South Sudan, Jumaa ngapi yuko huko. Akakutapeli 700,000 ya nini wewe seklebekle uwanja wa saba wewe? Ni nyinyi. Yaani huu kuna muda ni wema au kujifanya unasaidia saidia watu. Mtu tu bora tu uwe na roho mbaya. Yaani sasa hivi ni bora tu uwe na roho mbaya kabisa. Hakuna kumnini che watu unaowajua na watu wenyewe unaowajua pia nao wakizingua moto kama mtu akulia baba. Ndio labda vitu viende. Lakini hao watu wanasaidia hausia hayo maneno. Lakini hawa watu hao wale watu wa maneno maneno hawa ndio wanatokaga huko. Sasa hivi hapo kila mtu ajifanya anashangaza alivyokuwa anawapokelesheni hela, wengine mnaodaiwa mmenyamaza kimya. Haya, kama nyinyi kweli wapelekaji polisi, nendeni kwenye group kawatafuteni na wengine wanaodaiwa mkawaeke pale ili wakusanye hela hawapeni. Maasidi nadi mafisadi wa motoni. Ramadhani yote hii mnaenda kutenda dhambi, mnajifanya nyinyi ndio waongeaji miungu watu mlokamilika. Mimi ikiwa hujaniumba hauwezi kunikosoa kenge bro wewe. Unasema nimekutapeli, uje uniambie nimekutapeli shilingi ngapi? Maana mimi ofisini kwangu si za kijioni pale juu. Shenzi. Mchezo unaingia kwenye mchezo na inavyotokea scenario ya mchezo mtu amezingua.